Cheo. Hakuna jaribu ndio kuzidi your capacity. Kiwango cha jaribu ni kiwango cha maarifa ambayo Mungu alikuwa anakufundisha siku zote. The more knowledge you have, the more tests you'll be tested. Na ndio pale mtu anasema mimi jamani, mimi nimeokoka, mimi nampenda Mungu, mbona haya mambo yananikuta? Kwa sababu kiwango chako pia cha maarifa ni kikubwa. Mungu anategemea kiwango chako cha maarifa kupigana na shetani mkubwa. Kwa sababu hawezi kumpa mtoto wa miaka 2 jaribu ambalo anatakiwa apigane nalo mzee wa miaka 60. Haiwezekani. So the more knowledge, the more test. Sababu kiwango chako cha maarifa ndio kiwango chako cha majaribu. Mungu anaponijaribu mimi, anaporuhusu shetani anijaribu ni kwa sababu ya kiwango changu. Ndio maana Mungu anamwambia shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Shetani anasema ni kwa sababu umemzingira na wigo wa moto, lakini toa huo uvuli wako wa moto uone nitakachomfanya na utajua kuwa anakupenda au hakupendi. You know what? Shetani anaweza akaamini ni kwa sababu una ndoa nzuri ndio maana unampenda Mungu. Na akaenda kwa Mungu akasema huyu anakupenda tu kwa sababu ya ndoa. Mungu anasema ngoja niitikise ndoa yake. Wewe, shetani na Mungu anafanya kikao cha kupima level ya upendo ulionayo. Unajuaje kwa unaopitia kuna kikao kimefanyika mbinguni? Shetani amesema yule analinga tu. Ni kwa sababu anabumu, wazazi wake ni wazima, wanampenda, ndio mtoto mpendwa wa familia. Anasema kumbe ndo kwa sababu hiyo. Hebu basi tuone kama shetani unachoniambia kina ukweli. Basi ngoja nimtikise baba yake uchumi kule Uyumbe, alafu nione kama ataendelea kunipenda. Sasa pale kama huna roho anayekusaidia kukushuhudia ndani yako, unaweza ukamwacha Mungu, kaambia Mungu, kama ungalikuwepo ungemponya baba yangu, kama ungalikuwepo uchumi wa familia ungesimama, kama ungalikuwepo kwa gani umeruhusu mimi nikose bumu wakati mwaka wa kwanza nilipata. Kitu gani kinachosumbua kwa HLB ni nini? Kumbe Mungu anapima level ya upendo kutokana na level ya maarifa. Sasa Ayubu alikuwa na level kubwa ya maarifa. Biblia inasema katika mambo yote ya kumtenda Mungu kwa upumbavu. Sasa shetani hadi akakata tamaa, nimempa majipu mwili mzima, hajamwacha Mungu wake. Nimeua watoto, hajamwacha Mungu wake. Nimesababisha mke asimame kinyume naye, haja. Na angalia jaribu la mwanamke. Mwanamke anasema mkufuru Mungu wako ufe. Kwa lugha nyingine, ukimkufuru Mungu unakufa, na usipomkufuru pia utakuja kufa. Lakini bora nisimkufuru ili niendelee kuishi. Kwa sababu as long as I live, my miracle, my testimony is there. Muujiza wangu upo nikiwa ninaishi. Nikifa kwa sababu ya kukufuru sitakuwa na muujiza. Sijui kama mnanielewa watoto wa Mungu. Ninaongea na watu kanisani. Mwambie jirani yako kwa mara ya kwanza, si kwa nguvu, si kwa uweza. Hallelujah. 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 So my test will never limit me to pray God. Jaribu langu haliwezi mimi kunizuilia kumpenda Mungu, kumpigia Mungu makofi, kumshangilia, kumtukuza, kumuinua. Halitanizuilia kamwe. Hallelujah. Naongea na mtu ambaye anakajaribu hivi kanamsumbua. Hebu liaibishe ile jaribu lako kwa kushangilia Bwana. Am I talking to somebody? I say shout to the Lord.